Yaani mimi nimetoa miguu yangu from Donholm nikaenda hadi town, nikapanda matatu kutoka town nikaenda hadi Nibs, just for you to tell me now that you have a boyfriend. Seriously? Siku ngoja nifike kwa mat ndio nirudi home. I blocked her immediately. Nilidelete number immediately and decided that's it for me. You could have at least told me, niko na chali, ukikuja kuja na mentality ya we are friends, because then I would know for sure that sikuji, singekuja kudu. But venye nilimwona tu stage, hiyo mambo ya ku just try one more time ended. I looked at her and I wanted her. I knew this chick, this is the kind of person I want to spend the rest of my life with. And I kid you not, I kid you not, that chick was 101% of what I wanted for a wife. Yes, sire. How are you? So it was about 8 years ago. Maze, I'm that old. 8 years ago, na hiyo ilikuwa I think kitu 3 years after nimemaliza high school. 3 or 4, 5 years. Ai, ni mingi. Ilikuwa kitu I think more than 5 years. 5 years after nimemaliza high school. Nilikuwa nimetulia tu studio. At that time studio yangu ilikuwa huko South B, place fulani. If I tell you the story of where I came from, nakwambia studio wise, Lux Entertainment kule imetoka. Utanicheka na utanihurumia. So ilikuwa wacha, let me just give you a simple picture of venye kulikuwa. Studio ilikuwa in South B, and to get to the studio ilikuwa lazima upitie through garage fulani. Unajua, sijui kama una get your picture ya garage, mechanics na oil everywhere. So when I get a new client, I have to pass them through the garage, tupitie tuchuo tuwili tutatu so that you can get to the studio. Huko ndio nilikuwa as a producer, Lux Entertainment. Hata hiyo time haikuwa Lux Entertainment, kulikuwa na jina tofauti. So yes, it was not a good place. Anyway, nilikuwa nimetulia studio on that fateful day. Nimeboeka, sina jobs. Najua unajua situation ya uko job lakini hakuna job. So nilikuwa hapo studio chilling, and then I was chatting. Hizo enzi ilikuwa zile enzi za hakukuwa na WhatsApp. WhatsApp is a recent thing. Najua 2022 babies, 2020 babies, hamuelewi, 2000 children, hamuelewi hii maneno, but there was no WhatsApp at that time. So hizi Safaricom na hizi telecommunication lines zilikuwa sana ndio wame introduce free SMS. Unalipa 5 bob unapewa 500 messages for free. So hizo ndio tulikuwa tunacheza nazo. So nilikuwa na chat na best yangu fulani. And nikamwambia mazee mimi nimeboeka. Nimeboeka tu, niko studio na sina form nini nini, hata nasikia tu nifunge nirudi mtaa because hakuna job nini nini. So what am I doing there? Akaniambia nikutafutie mtu utapiga story na yeye. Boy ama dem? Of course ni dem. Huyu jamaa alikuwa ananijua fiti sana. So akaniambia najua mtu atakubamba. You guys are going to click. I'm telling you. You guys are going to click. Nikamwambia rusha namba. Rusha namba nijibambe. And then he went and told the girl the same thing. Niaje, umeboeka? Nataka kupeana msee fulani namba yako, mchat tu mjuane. Lightly, nothing big. Hakuna big deal. So nikarushiwa namba and tukaanza kutext. Hey, mambo. Poa sana. Mi naitwa Ben. Wewe unaitwa nani? Mi naitwa Gladys. Yes, Gladys. Unakaa wapi? So unajua tu hizo form za kukatiana za kitambo nini nini. Sijui kama watu wanakatiana sahii wanafanyanga the same thing. But for us ilikuwa hivyo. Ni aje? What do you like? What's your favorite food? Sijui kama mnakatiananga hivyo saa hii mazee, it's been a while. Nimekuwa off the game for like 8 or so years. So niko nje tu sana. So on that day tukaanza kuchat, light chats tu.
Story story nini nini, niko studio, mi nafanya hivi. Hiyo time nakumbuka akiniambia ako soko. Her mom ana kibanda ya soko. So she was going there to help, anakatakata skuma. She's very good at that. So akaniambia yeye niko soko nafanya fanya hivi. So I wasn't sure. Hakuna, unajua hii ni text. So you're not sure who you're talking to. Una chat tu. You're chatting. And she's fun. So nikajua at least she's interesting. So you're hoping she looks good. You're just hoping. I don't know if you've ever been on a blind date, maise. Unaendanga hapo na expectations. You have a mental image. And then you know when you talk to someone, you already start creating that perspective of how she looks, venye you behave in person. Akisema, oh, una imagine venye anaisema in person. Sijui kama unaiget. Yes, I know you can relate. So ilikuwa that sort of thing. So mi nimecreate image yangu already. Of course nilikuwa nimeambiwa yani kadem kadogo, alafu mi napenda, I don't know your type ni gani. Mi napenda petite, tiny petite, small curvy girls. So yeah, that's my type. Oh. Sijui type yako ni gani, wewe unaweza niambia, but type yangu ni small petite. So nilikuwa nimetafutiwa na ubeshte yangu dem small petite. And I want you to understand this. This was the period when nilikuwa very ile period unataka kuexplore. You want to explore life, you want to get to meet people. To be honest, I wasn't looking for a serious relationship. I mean, I was only, I think, 20, 22 or 21 hapo nini nini. So I wasn't looking for anything serious. Mi nilikuwa najibamba. I wanted to have a good time. But the more I talk to this chick, unajua there's people you talk to and then they reveal a character in you. If you're talking to someone and they reveal a different character in you, jua huyu mtu unafaa kumkeep. Because these people are not easy to find. So mimi nilikuwa najibamba, but the more I talk to this chick, the more I realize more about myself. Unajua ile swali unaulizangwa mpaka unaanza kufikiria, hi, by the way, what's my perspective about this specific area ama field yenye nimeulizwa swali kuhusu. So she was that kind of chick for me. And remember, I've not met her. Very green. Mi sijui anakaa aje, sijui. So all I have is my imagination. And nimeambiwa napenda mademu ana nywele mrefu, nimeambiwa na nywele mrefu. So in my head, bro, I have a very hot chick in my head. Very hot. Small, petite, yellow yellow, nywele kia farasi. Yes. Hapo sasa ndio nilikuwa na imagine. Conversation ikaendelea. We chatted for a couple of days. She was fun to talk to. Ushaibonga na msee mpaka usikii kufanya anything. Unasahau uko na njaa. Maze, you forget completely that you're hungry. Unasahau kufanya vitu muhimu. Unasahau kuoga. Kwanza mi sipendi kuoga, so nilikuwa nasahau sana. Anyway, stories kaendelea for a few days and then nikaambia huyo best yangu, ebu do you unaweza pata picha tu yake ni cheki. Nione tu picha tu yake. Akachukua picha akanipigia the actual ile, si unajua zile za album, akapiga picha akanitumia. Wali school na yeye high school. So alikuwa anajua, alikuwa na picha zake kadhaa akanitumia, akaniambia oya, ndio huyo msupo unaongea naye. I should look for that photo and show you guys. Skinny chick, very long hair, very yellow. But she looked nice. Not too nice. Just good enough. Unajua? Good enough. Because ilikuwa picha. I'm telling you it's an actual picture. So to, story, nikamwambia ni aje mazee, mimi naweza taka kuona vile unakaa. Can you give me your Facebook nini nini? Nikachukua Facebook and nikaanza kuangalia angalia mapicha nini nini Facebook, nikaona si kabaya. It's not bad. We can work with this. That was my best. I swear she's going to see this and she's going to be so mad at me. But that was my perspective. Mi nilimuona and I was like, not bad. Kanakaa poa. So yeah, as you remember nimekwambia mazee, I wasn't looking for anything serious. So why not? Jibambe tu. So weeks zikafuata na we decided let's meet. Let's link up. At that time alikuwa anasomea Tibs. Sijui kama mnajua Tibs. Ni Nibs ama ni Tibs yenye iko huko Thika Road huko, ukienda huko Thika. Wache the one yenye iko Thika kabisa. So I guess ni Nibs. Akaniambia kama unataka kunicheki, come over. Come over to hostel yangu kwenye nakaa.
to meet. Nikasema, just what I wanted, man. Just what I wanted. She's inviting me to her place. Hey, this is going to be amazing. So she invites me, I go. Nikashuka stage, akanikujia, and she was with her friend, beshte yake anaitwa Masi. So tukashuka tukaenda kwa place anakaa. So unajua tu vile hostel yukuwa ni ka bed sitter, just a bed, kitchen ndio hiyo hapo kando, kuna wash, whatever, place ya kuoshea vyombo hivyo. So una get your setup. So nikaingia kwa hiyo hao and that was the setup. And they were cooking. So nilikuwa tu zile za like, we, cheki akili yangu inaniambia sasa, Masisi uondokee mazee, nipate time na huyu Glado, nipige story na huyu Glado, if you know what, if you know, you know. So she didn't leave. Nikawa walikuwa wamediscuss wakasema usitoke, ukitoka kutaharibika. And very important part, you remember I was telling you this chick was a kawaida looking chick for me. I met her and it was a completely different person. This chick was petite, fine. Fine, fine. Ona, everybody has their own taste na mdem venye anataka akae. But there's this kind of chicks wenye hata wewe ukimwona utajua tu huyu ni msawa. All men will agree that this chick is fine. So that was her. I looked at her and I fell in love. I am telling you, she was so cute. She was cute. Yeah, I'm not telling you. I'll show you pictures, guys. Za hiyo time hata. Si za sahi, because now she's even finer. But I'll show you pictures of back then. So she was fine. And then she was wearing a skirt. Na ka utu tu top tunakwanga tumefika hapa tu kwa tumbo. So akiinua mkono hivi you see a bit of skin. She was giving me a hard time, mazee. And I remember, for some reason, for some strange reason, I'm going to ask her this, by the way. When I got to the, unajua kuna kiti, so I'm sitting on the bed. Then she lay on the floor. Na mgongo hivi, amelala kwa floor. And then she put her hands here, and then katop kakapanda. Ay, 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 ay. Guys, understand how I was feeling. Ladies, sijui kama mna get, but hiyo ndio image nilikuwa nayo. So now, things started, this is where things got interesting. As we were seated there in the room, she got a call. Mysterious call. She left, akatoka nje, excuse me guys, I have to pick this. So akatoka nje and she talked to someone and then she came back. Guess who she was talking to? Her boyfriend. Yes. She had a boyfriend. And oh, na, sijui kama mnajua Umoja penye iko. At that time I was living in Tena, karibu na Donholm hapo. Na sijui hizi machuom za huku ndani ndio ufike Thika Road huko mbele Nibs. Yaani mimi nimetoa miguu yangu from Donholm nikaenda hadi town. Nikapanda matatu kutoka town. Nikaenda hadi Nibs. Just for you to tell me now that you have a boyfriend. Seriously? And to make what matters worse, unajua time nilikuwa nimeanza kuimba imba. So the boyfriend knew me. Tumetoka hapo nje hivyo. Ati, hey, meet my boyfriend, and they hugged. Akina, it was one of those passionate hugs. And then the boyfriend ananigeukia ananiambia, hey, BEN C ni aje, mimi ni fan wako. So sana kati ya dem ya fan wangu. I have never felt so little in my life. Nili feel so bad. Siku ngoja nifike kwa mat ndio nirudi home. I blocked her immediately. Nili delete number immediately. And decided that's it for me. That is it. And I left. Nikaachana na hiyo story kabisa. How dare she? How dare she? Mimi nimekuja na roho moja. I want to get to know you better. Okay, maybe I wasn't looking for a serious relationship, but you could have at least told me. Niko na chali, ukikuja kuja na mentality ya we are friends. Because then I would know for sure that sikuji. Singekuja. Kudu. Mimi I was hoping for some some fun. And then you're telling me ati you have a boyfriend. Hey. Nikasema that's it for me. I walked out. Nikasema wacha ikae. So nikarudi kwa life yangu normal. A few weeks later, she texted on Facebook. How are you? Hey, hope naendelea poa. Pole, najua nilikumess your time, but I wanted to meet you and nini. You know the kawaida shenanigans of wasichana. 100, 100 and 1,001 excuses of why she did what she did. I was so offended, maze. But at that time, kasira kamepoa, nimerudi. Unajua when you're young, you just want to enjoy life. Na ukiona situation yenye ni ya kufanya uenjoy life, you just leave it and move on, maze. Hakuna time ya kuwaste waste. So mi nilikuwa nimechorea, nikasema, ah, it's well and good. Nikamwambia haina noma. So sasa the hunter became the hunted. Sema kujisikia sukari. Mi nilikuwa nimechorea by the way, wale wase wananijua, when I give up on something, it's done. It's a done deal. There's no going back. So mi nilikuwa nimechorea na nikasema, ah, wacha ikae. But this chile mazee, she had something. She was more than just a chick for me. She was, we, mi nakwambia sijui nitakuelezaje. She was those kind of people mwenye akikutext you just glow up. She knows what to say. And then she was like a really genuine person. Wase genuine ni wa hard sana kupata. She was just that what you see is what you get kind of person. So for me, I think hiyo iliniliwa kidogo. So I was a bit easy with her. So nika decide, let me just wacha nirudi tu ni for fun. You know, no big deal. People get heartbroken all the time. I'm young, I'll probably get heartbroken again and again, so why not? Wacha tuendelee tuna story. So we started becoming friends. So nikamwambia, because you messed me up, now you'll be the one to come over to my place. Yeah. I wanted vengeance. Yes. So I invite her to my place hapo Doni. Akatia the effort, man. Akatia the effort. She came over to my place in Donholm. Hey, I was living in a nice two-bedroom pale maze. Kabombe. Hey, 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 hey. But I was young, nikikosa rent nilikuwa nahanda mzae, kwani iko nini? But that's how it happened. Aka come over. And I don't remember what happened hiyo siku, but I was really feeling this chick. And I think hiyo ndo moment nilirealize who them, especially nakumbuka very clearly, very like it was yesterday. Nakumbuka very clearly on that day nikimwendea stage, that chick was fine. And she was one of those chicks who doesn't have to try so hard. Yes, see the makeup, mi sipendi the makeup sana. She's a simple human being. She's very real, as I said. She's simple. Na nika decide to, let me just try this one more time. But venye nilimwona tu stage, hiyo mambo ya ku just try one more time ended. I looked at her and I wanted her. I knew this chick, this is the kind of person I want to spend the rest of my life with. And I kid you not. I kid you not. That chick was 101% of what I wanted for a wife. Hivyo ndio ilikuanga. So venye alikuja home, a few times ni nini, sleep over leo, nini nini. So she started becoming my chick. But now I'm young. I'm not sure for really ni kitu naweza handle. But we came so bonded mpaka there was no, hakukuwa na hardship getting along with her. We were so bonded. Tulikuwa so close. Tulikuwa best friends. I will tell her everything, ananitell everything. Nilikuwa tu na relationship poa naye. So for me it was easy. But anyway, that is the story of how I met the church girl. Nipe maoni yako. Bra.
This is LAX Entertainment Africa. Is it a recording studio you're looking for? Then look no further. Whether an upcoming or an established recording artist, we got you covered. Some of our services include beat generation, digital posters and flyers, mixing and mastering, songwriting, audio recording, DJ drops, voiceovers, audio production classes, TV and radio commercials, get in touch with us on 0703 200 553 or 0112 843161. Lux Entertainment, where affordability meets professionalism.